Shule ya Sekondari Mpunguzi ilipokea kiasi cha fedha shilingi milioni 544,225,626 mwezi Juni 2025 kupitia mradi wa SEQUIP kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ambayo ni madarasa 8, vyoo 10, jengo la utawala, maabara 3, jengo la TEHAMA 1 na maktaba 1. Matumizi mpaka sasa. Kufikia tarehe 28 mwezi wa 4, fedha iliyotumika ni shilingi milioni 390,083,842 kwa ajili ya malipo ya vifaa na mafundi. Kukamilika kwa mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unatarajiwa kukamilika mwezi Mei 2025 kwa majengo ambayo hayajakamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, Matumbulu Sekondari imepangiwa wanafunzi toka shule za msingi mbili, shule ya msingi Matumbulu wasichana 59 na wavulana 23, jumla 82, na shule ya msingi Kusena wasichana 25 na wavulana 19, jumla 44, na kufanya wanafunzi wote waliopangiwa Matumbulu kuanza kidato cha kwanza wakiwa na wasichana 84 na wavulana 52, ambayo jumla ni 126. Pia tushukuru tumepata pia walimu kwa masomo yote. Tunashukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wote katika ngazi ya mkoa, wilaya, kata na shule.
Na hasa kamati ya fedha muangalie namna ya kutusaidia hata ije tukwangue nani barabara ili ifike hapa. Kuna korongo kweli, lakini korongo halitakuwa halina shida sana, watu watakuwa wanapita kuja huku na watoto wa shule wanaweza wakawa wanapita, lakini kwa barabara tunayoitumia hii ina mzunguko mkubwa, karibu tunatumia hata kilomita 2 au 3 kufika hapa. Kwa hiyo hata muonekano wa shule unaonekana ni wa shida sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuliwasilishe hilo, na ni gharama ndogo sana. Ikija greda hapa, tuna njia zile za asili ambazo tutakuwa tutawaomba wananchi watuachie hatua mbili kwa mbili ili barabara yetu ipite.
Hili tunalichukua la kuhakikisha barabara inapatikana. Sasa hilo mtatusaidia kwa maana ya political willing, yaani mnakopitisha ile barabara lazima mnapitisha kwa wananchi. Sasa hilo mtalisimamia, lakini sisi kama halmashauri tutahakikisha mtambo unakuja ili tuweze kupata barabara ya jirani. Lakini pia kuna hili na lenyewe tulichukue kwenye ziara hii, japo mkuu wa wilaya alishaliagiza, watekelezaji ni sisi halmashauri. Huyu mwananchi ambao inaonekana yuko kaingia ndani ya eneo la shule lifanyiwe kazi, kwa maana kama ni fidia alipwe ili aweze kuliacha lile eneo likiwa wazi. Lakini pia kwenye mipango yetu ya halmashauri, mpango wa kuweka fensi uingie kwenye mipango yetu ya shule hii. Pamoja na kuwahamasisha wananchi waweke uzio ule wa kwao wa kienyeji, lakini sisi kama serikali tuweke kwenye mipango yetu. Majengo yamejengwa, lakini sasa tuweke kwenye mipango yetu namna bora ya kuweka fensi kwenye eneo letu. Yote kwa yote ni washukuru, tuendelee kushirikiana kwa ajili ya kutekeleza huu mradi. Niwashukuru sana.